Tunamalizia kwako Mavemba.
Mimi timu yangu ni meneja wangu ni Jesse Marsch. Passionate hari ana drive timu na fans, kwa hiyo ni meneja wangu wa wiki. Kipa Liz Meslier, ni kipa mmoja ambaye yuko calm, yuko kama na baby figure fulani, lakini yuko calm na kuzuia Chelsea sio easy.
Meslier.
Kashamaliza naje hapa maliza zote mabeki na nacheza 4 hii timu ya Naji mimi nacheza 4-3-3.
4-3.
Trippier wa ali ile free kick yanikumbusha Ronaldo enzi zake, Cristiano Ronaldo yule wa alipiga against Spain, alifunga De Gea against Spain, kwa sababu kwanza kabisa yule kipa ambaye yuko kwenye goli ni one of the best keeper in the Premier League, lakini kapigia kama kasimama, hakujivuta mbali.
Cristiano Ronaldo. United na au
Wow, wonderful. Na ile red card alopewa, mimi sidhani kama ilikuwa red card, ilikuwa yellow card, fair enough. Saliba mani kashamaliza sifa zote, kwa hiyo sija kusema, maana nikisema tena nitampunguzia sifa.
Kila kitu.
Martinez center back wangu mwingine alikuwa very solid, na Liverpool wamekosa hata draw jana kwa sababu yake yeye. Alicheza vizuri, aliwakaba, Firmino hakuonekana, alikuwa yuko strong, alikuwa focus. Kwa hiyo angalau mimi sikuwa na furaha jana usiku, lakini hivi nimpe Zinchenko kama nani awasema mani ni fullback midfielder, siye kuona honest, mimi najua fullback wing, lakini yeye anasaidia midfielder as a fullback, anikumbusha labda Cafu au Maldini.
Wing.
Kwa hiyo ni wiki ya hii nadhani ni wiki ya tatu na nampa kwenye timu yangu.
Nikuuzie nini?
Asi tunawe Robertson bwana.
Mauzo kwenye fantasy team labda, sio kwenye ligi yenyewe.
Saint Maximin bila yeye Newcastle wasingepata ushindi. Sijawahi kuona Kyle Walker anakimbizwa kama vile juzi. Alimkimbiza, alimtesa, kama yuko mazoezini, kamkodi maana kinaitwa.
Kamkodi.
Katikati nimeenda na Bernardo Silva, one assist, one goal. Lile goli alofunga alipiga De Bruyne ile
Penetration pass.
Through pass.
penetration pass, Haaland akasogea akaondoka na madefender, yeye akaipata peke yake. Yaani ni akili kubwa sana hii ile mpira,
Deflection labda ilimsaidia.
hata kama lakini unajua kwenye wanasema juhudi huleta bahati.
Na sasa
Na mwingine Harrison, no doubt alicheza vizuri, yani alicheza, inasemekana Newcastle wanamtaka,
nimeona hizo habari ya.
lakini hataki kwenda kwa sababu anataka kubakia Leeds, kwa sababu ana uhakika atacheza ili apate kucheza timu ya taifa, na which is possible. Striker wangu watatu Rodrigo, lile goli alofunga ambayo ndio goli langu la nini wiki, kwa sababu mimi napenda pocha goals
Inaonekana unapenda magoli ya vichwa sana.
sana, mimi napenda pocha goal. Imagine timu ina
Kafunga nani goli lako?
Rodrigo wa Leeds.
Rodrigo ni Leeds, timu ina Koulibaly, Thiago Silva ni wazuri kwenye vichwa, lakini yeye ni ambaye haonekani, sidhani kama ni mrefu kuliko wale, lakini alisniki akapiga kichwa, alafu kilikuwa kichwa chenye kama ni kichwa mzinga kinaitwa, kikampita Mendy kikaingia kwenye goli. Kwa hiyo lile goli dogo langu la wiki kwa sasa anyway.
Okay.
Nimeweka Harry Kane, tight game, lakini big striker at the end katupia goli dakika ya mwisho, na goli lenyewe ni goli la Achievement magoli 150 kwa Spurs.
Yeah.
Kwa hiyo nimeona itakuwa sio fair nikimwacha.
Mwache.
Angalau nilikuwa nafikiria.
So umemchagua kwa sababu ya sympathy.
Ah, sio sympathy, kwa sababu big game, big imagine tight game ilikuwa ile.
Yaani Simba ikafikisha mabao 150, kwa hivyo acha nimchague. Anyway, ni maamuzi yako.
Aha,
Che Adams alivyoingia alibadilisha game, kapiga one of the best goal na amefanya Southampton ipate ushindi. Kwa hiyo ndio timu yangu Jesse Marsch, goli langu la wiki la
Na meneja wako ni wa Leeds United ni Rodrigo.
Rodrigo. Mchezaji wangu wa wiki ni, kwa hiyo sijui kuchagua, si kwamba nachagua, lakini nitampa Saliba. William Saliba.